Ni mwingi wa rehema. Tazameni, tumeiona siku ya 145, tumesaliwa na siku 220 kumaliza mwaka. Leo ni Jumatatu ya 21 kwa mwaka huu, Mei 25.
Mm.
Kama ulikuwa hujui na kama ulikuwa unajua ama hukutusikia tangu mwanzo, naomba niwaambieni kwamba leo ni siku ya Afrika. Leo ni siku ya Afrika. Siku hii ni muhimu sana katika kutafakari mafanikio ya Afrika na changamoto zake, huku kukiwa kuna msisitizo wa maendeleo ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Kwa hiyo hii ni siku muhimu sana kwa bara la Afrika, ikiadhimishwa pia ni kama siku ya ukombozi wa Afrika.
Mhm.
Bwana, leo ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa watu wengi mashuhuri.
Ndio.
Kwanza leo bwana ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa mtu anafahamika kama Prophet Nicholas Suguye kutoka WRM.
Mhm. RM.
Huyu ni kutoka hapa nchini Tanzania eh?
Mm.
Prophet Suguye. Kwa hiyo tunakutakia kheri ya siku yako ya kuzaliwa.
Kabisa, akihudumu Kivule, Matembele ya Pili.
Ni Kivule pale, Matembele ya Pili.
Yeah.
Hivi Kivule ni Tabata?
Mm.
Mm.
Halo.
Kuja tukupige, napenda kujiamulia sana.
Hapana. Sasa Kivule kupita Kitunda alafu ndo Kivule, lakini pia ipo manispaa ya Ilala.
Basi inapokuwa Ilala hivyo ndo huwa
Mm.
Unaona ni Tabata. Ah?
naona kama ni Tabata. Na nadhani yeye ndo ameifanya pia Kivule kujulikana sana. Huwa nasikia tu Kivule Kivule.
Suguye. Ah.
Sawa, leo pia ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa Patrick Colnan, mwandishi huyu kutoka pale Afrika Kusini. Bwana, kuna wanasiasa kutoka Tanzania leo pia ni kumbukizi ya kuzaliwa kwao, akiwemo Rajabu Hamad Juma, huyu ni mmoja kati ya waliokuwa wa bunge la Tumbatu, Abdul Jabir Marombwa, mbunge pia huyu kutoka Tanzania. Pia leo ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa Abdul Karim Ismail Hassan Shah, naye huyu ni mwanasiasa kwa maana ya kwamba amehudumu kwenye nafasi ya ubunge jimbo la Kibiti.
Ndio.
Leo ni kumbukizi pia ya mwanamuziki, ya kuzaliwa kwa mwanamuziki kutoka Marekani, anafahamika kama Lauryn Hill. Wafuatiliaji wa muziki watakuwa wanamjua huyu. Ni mwandishi mzuri sana na amefanya muziki wa takriban aina mbili hivi mpaka tatu, lakini mojawapo amefanya hip hop. Leo ni kumbukizi ya kifo cha Mfalme Idrisa wa kwanza kutoka kule Libya. Leo pia ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa Umoja wa Afrika. Unajua bwana,
Mm.
Ndio.
Umoja wa Afrika ulizaliwa tarehe kama ya leo mwaka 1963, wakati huo ukiitwa OAU. Sawa eh?
Mm.
Wakati unaanzishwa mwaka 63, marais na viongozi kutoka mataifa 32 huru ya Afrika walikutana Addis Ababa pale Ethiopia na wakasaini huo mkataba wa kuunda Umoja wa Nchi Huru za Afrika OAU, ambapo kwa sasa tunaujua kama AU.
AU. Mhm.
Mwalimu Nyerere kutoka Tanganyika alikuwa ni mmoja wa waasisi wakuu waliofanikisha kuundwa kwa umoja huo. Lengo kubwa lilikuwa ni kutokomeza ukoloni na kuunganisha bara la Afrika. Mwalimu Nyerere ana historia sana.
Mm.
Amesaidia nchi nyingi za Afrika pia kupata uhuru. Lakini dunia mara nyingi huwa inamtaja sana Mandela kama champion wa Afrika.
Nafikiri kwa sababu alishinda ile tuzo ya Nobel.
Mm.
Nani?
Ya Nobel.
Mm.
Mandela.
Mandela, eh.
Mm.
Lakini kwa sababu ya yale aliyoyafanya Afrika Kusini, sio kwa sababu ya aliyoyafanya
Ndio.
Afrika nzima.
Afrika.
Yeah.
Mm.
Yaani Mwalimu Nyerere inapaswa atambulike kwa makubwa aliyoyafanya Afrika. Mandela tumuimbe kwa makubwa aliyoyafanya
Mm.
South Africa.
Afrika Kusini.
Afrika Kusini.
Mm.
Leo bwana pia ni kumbukizi ya uhuru wa Eritrea. Eritrea ilipata uhuru baada ya kura ya maoni iliyofanyika mwezi April. Sasa nisikilizeni hapa. Uhuru wa Eritrea kwa taarifa yenu ulipatikana mwaka 1993. Juzi tu ulikuwa ushazaliwa wewe. Sawa.
Mm.
Ilitangaza uhuru wake rasmi kutoka kwa Ethiopia. Eritrea ilikuwa chini ya Ethiopia, kwa hiyo ilitangaza uhuru wake kutoka Ethiopia. Najua na kuvuruga, nitakwambia. Na ikawa nchi huru na mpya barani Afrika baada ya vita vya miongo kadhaa. Kulikuwa kuna vita vya hapa na pale, na baadaye wakapiga kura ya kujitaka kuwa huru, hatimaye wakawa huru.
Ndio.
Leo pia ni kumbukizi ya kifo cha George Floyd kutoka Marekani. Mwaka 2020 dunia iliimba wimbo wa kupinga ubaguzi wa rangi baada ya Marekani mweusi George Floyd aliyeuawa na askari polisi kwa kukandamizwa na mguu. Tukio hilo lilirekodiwa na video na kuzua mfululizo wa maandamano makubwa zaidi duniani dhidi ya ubaguzi wa rangi na ukatili wa polisi chini ya vuguvugu la Black Lives Matter.
Mata.
Nadhani tunakumbuka yule Floyd aliyewekewa, George Floyd aliwekewa mguu hivi kwenye shingo na askari, akitapatapa pale, mwishowe akakata kauli.
George Floyd. Shingo.
Na yule askari akachukuliwa hatua baadaye, lakini baadaye ikasemekana tena ameachiwa. Mambo yalikuwa mengi kwenye tukio hilo. Mimi ni Lambert
Ngapi? Namba ngapi?
Mkutubi.